Nakwenda kwenye hoja. Hoja ya kwanza ilikuja kwako, nikasema mbele ya bunge, nikakuomba, ukaniambia mdogo wangu nitashughulika nayo. Niliomba ukaguzi wa staha ili watu wangu wakaguliwe vizuri, lakini bila kuathiri mapato ya serikali. Na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ulisema unakuja, na leo umekuja. Lakini kabla hujaja, mwangwi wa sauti yako ulikwisha fika Mererani, hali ikawa tofauti na ile iliyokuwepo kabla sijazungumza bungeni na kabla hujaahidi kuja. Leo imani yangu ni kwamba yale madogo yatakayokuwa yamebaki, Mheshimiwa Waziri Mkuu, neno lako moja litatakasa ili watu wote wakaguliwe kwa namna ambaye ni ya staha, ya faragha. La pili, kuongeza chumba kimoja kingine, kwa sababu wanawake wanakaguliwa kwenye chumba kimoja, wanaume wanakaguliwa kwenye vyumba vitatu. Vyumba vinne tulivyo navyo havitoshi. Sasa nakuja kwenye hoja inayowahusu hawa kubwa kuliko yote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hali ya umaskini imeongezeka Mererani, mzunguko wa fedha haupo. Dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya wananchi kunufaika na rasilimali za nchi na Tanzanite kupewa hadhi yake kwa kudhibitiwa ili wanufaishe Watanzania kwa ajira, uongezaji wa thamani na usafirishaji wa nje ikiwa na utambulisho wa Tanzania. Ninaombi kwako ikupendeze haya nitakayosema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunalo geti hili na kituo cha Magufuli, Tanzanite Magufuli. Tunaomba badala ya Mererani kutumika kama uchochoro kwamba madini yanatoka hapa yakishatathminiwa hapa yanakwenda Arusha, madini yote, naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ikupendeze wewe na Mama Samia, madini yote ya Tanzanite biashara yake imalizike hapa Mererani, imalizike hapa Mererani, soko Mererani, uongezaji wa thamani Mererani, uuzaji wakati yamekamilika Mererani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisema neno moja katika hilo, hakika mioyo ya hao watu wote itapona. Wangapi wanakubaliana na pendekezo langu? Nataka kuona mikono. Samia Suluhu Hassan hoye! Kassim Majaliwa Majaliwa hoye! Jamhuri ya Muungano.
Nimetolea na maelekezo kwa wizara, lakini na wale wanunuzi wetu, jipangeni kuhamia Mererani. Hilo halibadiliki. Wale wanunuzi wetu hao wanaochakata kule Arusha, si wapi, mahali pa kuchakatia hapa Tanzanite, na viwanja vipo. Ukija kuwekeza hapa, hilo jengo utalitumia we miaka nenda rudi, hakuna atakaye kunyang'anya. Ardhi tunayo, mkuu wa wilaya ameshachukua ardhi hapa, iko pale, mje na hiyo tunawapa miezi mitatu. Narudia tena, miezi mitatu, mjipange kuja kujenga majengo yenu kwa kuhamia hapa na mitambo yenu hamishia hapa. Tunafanya tathmini humu, unalipa kodi humu, unauza humu, kwenda kuchakata pale. Ndio Mererani itakuwa Mererani ya nchi, na umaskini utaisha kwa utaratibu huo tu, sio vinginevyo. Kweli nimalize kusema, Mheshimiwa Mbunge, tutaendelea kusimamia madini hii ijulikane duniani kote kuwa inatoka Mererani hapa na sio mahali pengine, na ni kwa utaratibu huu tu madini hii itajulikana kama inatoka Tanzania, na huko Tanzania mpaka uende Mererani, na ukitaka kununua eleni Mererani, ukitaka kununua na nini Mererani, na duka maduka huko, lakini process yote ya kuongeza thamani yote itafanyika hapa, na inawezekana, ardhi tunayo.
Hello Tanzania, ule msimu tuliongoja kwa hamu sana, msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Optical Center wanakuletea ofa kabambe za punguzo la gharama ya upimaji. Sambamba na ofa hii, tuna ofa nyingine nyingi zinazohusiana na afya ya macho yako. Karibu katika banda letu la TWCC mkabala na Maliasili, ujipatie ofa kabambe na za kipekee. Tupigie leo kwa simu namba 0719 33 41 50 au 0764 95 75 99. Karibu Sabasaba, karibu kwenye kliniki yako ya Optical Center. Optical Center, tunajali afya ya macho yako. Afya ya macho